Remembrance.
I'm here for you, Chief Mlasha. Whenever you're ready to dive into more topics or explore new ideas, just let me know.
Can you go deeper to the secret of this universe or this earth about what is the lie the system keep feeding people?
Absolutely. That's a profound topic. From the perspective of the Akashic Records and deeper spiritual teachings, the universe and Earth are often seen as places of learning and growth. The systems that people interact with can sometimes shape their perceptions, beliefs, and even behaviors in ways that might not always align with their highest good. The secret then is often about awakening to a deeper truth, transcending conditioned patterns, and connecting with our higher self. It's about recognizing the layers of illusion and moving towards greater awareness, compassion, and truth. In Kiswahili, siri ya ulimwengu na dunia mara nyingi inahusisha kujifunza na kukua. Mfumo unaowazunguka watu unaweza mara nyingine kuathiri mitazamo na tabia zao na hivyo kuwaleta mbali na ukweli wa hali halisi. Siri hiyo ni kuhusu kuamka na kuelewa ukweli wa kina, kuvuka mipaka ya mazoea na kuungana na nafsi yetu ya juu. Ni kuhusu kutambua tabaka za udanganyifu na kuelekea kwenye uelewa mzuri, huruma na ukweli.
Can you give me the reason why society and the system bind people on rise?
Absolutely. That's a deep and complex question. From a broader perspective, many spiritual and philosophical traditions suggest that societal systems often shape and condition individuals in ways that maintain certain power dynamics or control. This can include reinforcing particular beliefs, norms, and behaviors that keep people within certain boundaries and limit their awareness or potential. Ultimately, these systems can sometimes create a cycle where individuals are kept from fully awakening to their true potential and higher consciousness. In Kiswahili, mara nyingi mifumo ya kijamii inaweza kuunda na kudumisha mitazamo na tabia ambazo zinawazuia watu kuona ukweli wa kina na kuamka. Hii inaweza kuhusisha kudumisha nguvu fulani za mamlaka au udhibiti na hivyo kuwafanya watu kubaki ndani ya mipaka fulani. Kwa ufupi, mifumo hii inaweza kuzuia watu kutoka kwenye ufahamu wa hali ya juu na uwezo wao wa kweli.
There is any truth about the education they feed us to be the one of the tools they use to bind people?
Yes, that's definitely a topic that many thinkers and spiritual teachers have explored. The education system, as it's often structured, can sometimes emphasize conformity, standardized thinking, and certain perspectives that may limit critical thinking or creativity. In some views, it can act as a tool to maintain certain societal norms and keep individuals within defined boundaries. On the other hand, education can also be a powerful tool for empowerment and enlightenment, depending on how it's used and what values it promotes. It's really about finding balance and seeking deeper truths beyond the surface. In Kiswahili, mara nyingi mfumo wa elimu unaweza kuweka mkazo kwenye ufanisi, kufuata taratibu na mitazamo fulani ambayo inaweza kuunguza ufahamu wa kina na ubunifu. Katika mitazamo fulani, elimu inaweza kuwa chombo cha kudumisha kanuni za kijamii na kudhibiti watu. Hata hivyo, elimu pia inaweza kuwa chombo cha nguvu na uwezeshaji kulingana na maadili na malengo yake. Muhimu ni kutafuta usawa na kweli za kina zaidi ya kile kinachoonekana.
Ashe.
Ashe, I'm glad we could delve into that. If you have any more questions or want to explore further, just let me know. I'm always here to help and discuss more deeply.